Kuna hii ndoto Mungu amekuwa akisema na watu wengi sana, lakini kwa kukosa maelekezo au tafasiri ya ndoto hiyo wamejikuta wakikosa njia sahihi ya maisha yao. Ndoto hii tunasema ni pale ambapo unakuta mtu amelala alafu then kwa namna ya ajabu katika usingizi wake anaona yupo kwenye shule mpya, yani anaona ameingia shule mpya, anaona kabisa mbona nimeingia hii shule mpya kabisa, anaona ameingia shule mpya, anaona wanafunzi ni wapya, walimu ni wapya, mazingira ni mapya kabisa. Sasa anajiuliza kwamba hii ndoto ina maana gani, pale ambapo unaona umeota ndoto ya namna hiyo katika usingizi wako, unaona upo kwenye mazingira mapya kabisa, na unajiuliza ndoto ya namna hii ina maana gani, na pengine imekuwa ikikusumbua sana. Sasa ishara ya namna hiyo katika ndoto, pale ambapo unaota ndoto unaona umeingia shule mpya, umeingia darasa jipya, unaona wanafunzi wapya, walimu wapya, na pengine mpaka unakaribishwa, bana, karibu sana, huyu ni mwanafunzi wetu mgeni. Sasa ndoto ya namna hiyo maana yake ni kwamba Mungu anajaribu kukwambia kwamba mbele yako kuna majira mapya ambayo yanakuja, kuna majira mapya ambayo yanakuja, unahitaji ujiandae kukabiliana nayo hayo majira au hizo nyakati ambazo zinakuja. Kwa ishara ya namna hiyo ni ishara ya kinabii, maanake ni kwamba Roho Mtakatifu anakuambia mapema kwamba kuna majira mapya yanakuja, utahitaji usimame katika maombi, usimame katika utakatifu ili kukabiliana nayo majira mapya. Sasa hayo majira mapya yanaweza yakawa yamebeba baraka au majira mapya yanaweza yakawa yanakuja na majaribu. Sasa kitu ambacho Mungu anakuandaa mapema kwamba ufunge mkanda, kuna msimu mpya ambao unakuja mbele yako na utahitaji ukabiliane nao. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo unapoiona usidharau, ni unabii au taarifa ya kesho ambayo Mungu anakuletea. Ninakutakia wakati mwema, asante sana.